Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni rafiki yako katika Kristo Yesu, Mwalimu Emmanuel Mganga, na nikukaribishe sana ikiwa leo ni siku nyingine tunaendelea kujifunza maandiko matakatifu mstari baada ya mstari kutoka sura moja kuelekea sura nyingine kwenye kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Kusudi kubwa sana ni kutaka kufahamu lugha aliyoitumia mwandishi huyu. Kusudi kubwa la kuleta tafasiri ya mstari baada ya mstari katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni kutamani kutengeneza uelewa mzuri kwa kuhusianisha maisha yetu tuishio leo na zile lugha za alama zilizoandikwa au yale mafumbo yaliyoandikwa katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Mtu wa Mungu, ikiwa leo ni siku yako ya kwanza basi kutembelea katika chaneli hii, ni kuombe uchukue wasaa huu usubscribe, then what uturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuendelea kupata maudhui yanayokuwa yakiwekwa katika chaneli hii. Basi tutakwenda kusoma mstari huu wa 11 katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Kama kawaida yetu tutasoma kwa lugha mbili, yani lugha ya kwanza ni Kiswahili kama mstari huu unavyoonekana ndani ya Biblia yako, lakini pia tutakwenda kutazama mstari huu jinsi ulivyoandikwa kwa lugha ya Kiingereza, na pia basi baada ya hapo tutakwenda kuainisha yale maneno muhimu ambayo yameandikwa katika mstari huu wa 11 ambayo pengine imekuwa ni changamoto kuelewa, au pengine basi maneno hayo kwa jinsi yalivyoandikwa yamefunga kabisa fikra zetu na akili zetu kuweza kung'amua ambacho mwandishi huyu amekikusudia. Basi nitasoma huu mstari wa 11 kama hivi. Ikasema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thyatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Mstari huo unasomeka hivyo kwa lugha ya Kiswahili. Basi mstari huu pia unasomeka kama hivyo unavyoonekana hapo kwa lugha ya Kiingereza: Say I am the Alpha and the Omega, the first and the last, that what you see write in the book and send it on to the seven church which are in Asia, unto Ephesus. Kama hivyo mstari huo unavyoendelea kumalizika hapo. Lakini basi tutakwenda kuidentify key terms, yani neno ambalo pengine tunatamani kutengeneza uelewa katika mstari huu wa 11. Kwa Kiswahili tutakata mstari wetu unavyoonekana hapo juu, na mstari huu tutakwenda kuutengenezea maana kama unavyosomeka hivi: haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba. Kwa hiyo kama mstari wetu wa Kiingereza tulivyousoma hapo, na sisi basi tutakwenda kuukata tena vile vile kama key terms, na utaishia onto the seven churches kama mstari wetu wa Kiswahili ulivyoishia hapo kwa hayo makanisa saba. Mwandishi huyu alikuwa amekusudia nini alipoandika mstari huu wa 11 kama unavyoonekana hapo au kama unavyosomeka katika Biblia yako? But there was a challenge for John in describing what he saw. He simply didn't have the word to describe the heavenly thing he saw and heard. So we hear him doing his best to make it understandable to the people in the seven churches. Writing repeatedly, it is like, it is like, it is like. This is the language of metaphor and analogy. Because he didn't have words to describe the heavenly things he saw, he drew upon the best he could to describe it using imagery his readers and those who would hear it read to them would be familiar with. Kwa hiyo basi mstari huu wa 7 tunataka tutengeneze maana kama vile mstari wa 10 ulivyoweza kumalizika wanaposema nikaona kama, nikaona kama. Kwa hiyo hapa tunaweza kuona kwamba mwandishi huyu alikutana na changamoto ya kuandika yale mambo ya mbingu aliyoyaona au aliyotazamishwa kwa lugha iliyo sahihi au lugha ambayo ingeweza kufafanua kwa uzuri kabisa vile vitu alivyoviona. Kwa hiyo aliweza kuona vitu vya mbingu au vitu vilivyoko mbinguni katika maono. Kwa hiyo basi, kutokana na vile vitu jinsi vilivyo, alishindwa kuandika kama vile vilivyokusudiwa. Kwa hiyo akawa anajaribu kutumia lugha na maneno Ambayo basi hayo maneno au hiyo lugha itakuwa ni rahisi kwa watu aliowakusudia, hasa haya makanisa saba, kuyapelekea haya maono ambayo alikuwa amekwisha kuonyeshwa waweze kuelewa. Kwa hiyo basi tunaweza tukaona mwandishi huyu, yani Yohana, alipofunuliwa haya maono alipata changamoto ya kuyaandika kwa sababu yalikuwa ni mambo ya kimbingu na lugha aliyoweza kutumia kuandika ilikuwa ni lugha ya kidunia. Kwa hiyo hakuweza kuandika kama vile jinsi ilivyotakiwa, ndio maana ametumia maneno kama hayo, it is like, ni kama, kuonekana kwake ni kama, ni kama. Kwa hiyo unaposema ni kama, it means unakifananisha kile kitu na kitu ambacho tayari unauelewa nacho katika akili yako. Kwa mfano unaweza ukamfananisha mtu anavyotembea ni kama mtu fulani, au huyu mtoto anavyotembea anatembea kama baba yake. Kwa hiyo pengine baba yake wewe unamfahamu, lakini huyo mtoto humfahamu. Kwa hiyo kuhusianisha jinsi anavyotembea na mtu unayemfahamu, ina maana ulitumia ule uzoefu wako ulionao kwa yule mtu ambaye unamfahamu ili kufikisha ujumbe kwa yule mtu ambaye pengine humfahamu au unayetamani kumhusianisha na mtu unayemjua. Kwa hiyo basi hata pia mwandishi wa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kwa jinsi alivyoandika aliweza kutumia lugha ambayo ilikuwa ni lugha ya kidunia kuweza kuandika yale maono ya kimbingu aliyoweza kufunuliwa. Kwa hiyo alijitahidi, he tried at his level best kutumia maneno ambayo kwa yale jinsi alivyoyaona na alivyoyaandika kwa maneno yake wale waliokusudiwa kufikiwa na mafunuo haya ili waweze kuelewa. As John described what he saw in this vision and in the three additional vision, he will write about revelation rather than understanding him as describing things in literal terms. Kwa hiyo hakuweza kuandika kama vile ambavyo sisi tungetazamia kwamba kitabu hichi kingekuwa kinaeleweka, lakini ni kwa sababu ya changamoto aliyopata kutumia lugha ya kidunia ili kuweza kuyaandika mambo ya kimbingu. Kwa hiyo basi ndio maana kitabu hichi kimekuwa na changamoto kwamba it is like kwamba anajaribu kufananisha kitu ambacho anakifahamu au kwa vile jinsi alivyokiona na lugha yake, ili sisi tuweze kutambua au tuweze kupata maana ya hicho kitu. Kwa hiyo mstari huu ulikuwa umelenga nini? Na haya uyaonayo uyaandike katika chuo ukayapeleke kwa hayo makanisa saba. Kwa nini makanisa saba? Na hayo makanisa yakatajwa hapa kama vile Efeso, Smyrna, Pergamo, Philadelphia na kama hayo mengine yanavyoonekana hapo. Kwa nini makanisa saba? Natamani tutengeneze uelewa juu ya namba saba leo, hasa ilivyokuwa ikitumika katika maandiko, ukitoa mbali kwenye kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, lakini namba saba ni namba ambayo imetumika mara nyingi sana katika maandiko kama unavyoweza kuona hapo. Nimeweka kuanzia A mpaka G. Kama utapata muda ukasome kitabu hiko cha Mwanzo, yani sura ya pili mstari wa pili, ukasome tena kitabu cha Mwanzo sura ya saba mstari wa nne, utakutana na habari za uumbaji kwamba Mungu baada ya kuiumba dunia na vitu vyote, ikawa siku ya saba kuna kitu Mungu alifanya, mvua, Sabato. Wana wa Israeli waliambiwa wauzunguke mji wa Yeriko mara sita na siku ya saba ikawa ndio udhihirisho wa kile Mungu ambacho alikuwa anataka akifunue au alikuwa anataka akitende juu ya mji wa Yeriko. Kwa hiyo utasoma maeneo haya, ukisoma hiyo Mathayo sura ya 18 mstari wa 21 utaweza kutengeneza uelewa mzuri sana juu ya namba saba jinsi ilivyokuwa inatumika katika maandiko. Lakini basi kama tulivyosema, the number 7 point to the completeness but also should not be taken at face value. Kwa hiyo mara nyingi sana namba saba imetumika kuonyesha utimilifu au ukamilifu, lakini basi unapokutana na namba saba katika maandiko matakatifu, tambua ya kuwa usichukulie literally kama tumesema basi ni namba ya ukamilifu, lakini kuna namna pengine huenda ikawa jinsi ilivyoandikwa isimaanishe ukamilifu, lakini mara nyingi sana namba saba inapotumika au inapoonekana katika maandiko matakatifu ni namba ambayo inaonyesha ule ukamilifu. Hivyo basi number 7 appear 55 times in the Revelation. Namba saba imetumika au imeonekana mara 55 katika kitabu hiki cha Ufunuo, katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Tutatazama huko mbele sura zinazofuata. There were more Than seven church in province of Asia. Tukijaribu kutazama katika historia, muda na wakati ambao ufunuo huu wa Yohana unaandikwa, kulikuwa na makanisa mengi tu katika province ya Asia, kama nilivyokwisha kusema kwamba ilikuwa under Roman. Kwa hiyo basi yalikuwa makanisa mengi katika Asia, lakini makanisa ambayo yalikusudiwa waraka huu uwafikie au waraka huu upelekwe au ufunuo huu upelekwe yalikuwa ni yale makanisa ambayo yametajwa katika sura hii ya 10, katika sura hii ya 11. But seven were traditionally used as a figure of completeness, kama nilivyokusha kusema hapo juu kwamba namba 7 ni namba ambayo inatumika kuonyesha ukamilifu. Hivyo basi kama yalichaguliwa makanisa saba kupelekewa ufunuo huu, tuwe na uhakika ya kwamba haya makanisa saba ndio yalikuwa makanisa ambayo pengine yametumika kama kuonyesha utimilifu wa kanisa lote lililopo ulimwenguni taingia kipindi hicho mpaka sasa ambapo tunaishi katika karne hii. The seven church were chosen because they knew John. Kwa hiyo pengine sababu ya kuandikwa kwa haya makanisa saba ufunuo huu ili upelekwe na usomwe, pengine ni kwa sababu Yohana alikuwa anayafahamu haya makanisa, ndio maana akatamani wa ufunuo huu upelekwe kwao. But they were meant to represent the whole church. Lakini basi tukitoa tafasiri hiyo ambayo kwamba makanisa haya yalikuwa yanamfahamu Yohana, ndio maana alipopata mafunuo haya akatamani kuyapeleka kwa wale ndugu au wapendwa wanaomjua. Lakini basi namba 7 na hayo makanisa saba yaliyochaguliwa yamechaguliwa hapo ili kuonyesha au kuwakilisha makanisa yote yaliyoko ulimwenguni kwa sasa. Even so, we must not forget that the seven church named were real churches even with their own particular problem. Kwa hiyo basi tujue ya kwamba makanisa haya hayakuwa tu ni makanisa yaliyopo katika maono, lakini yalikuwa ni majina ya makanisa ya kweli yaliyokuwepo katika Asia kwa kipindi hicho, na kila kanisa lilikuwa lina changamoto au tatizo linalopitia kwa ule wakati. Ndio maana basi ufunuo huu ulipokuja ukaelekezwa kwao moja kwa moja ili waweze kuvuka katika hiyo changamoto au tatizo walilokuwa wakipitia kwa wakati huo. Hivyo basi tunapomaliza katika mstari huu wa 11 ni sawa na kusema kwamba makanisa haya saba ni makanisa ambayo yalitumiwa na huyu mwandishi wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana, licha ya kuwa kwamba alikuwa anayafahamu, lakini pia kulikuwa na matatizo au changamoto wanazozipitia. Ndio maana ufunuo huu ulipokuja kwa Yohana, basi akaamua kuuelekeza kwao. Lakini pia kama namba 7 tulivyotumika, kama namba 7 inavyotumika katika maandiko mara nyingi sana hutumika kuonyesha ule utimilifu. Hivyo basi makanisa haya saba yalitumika kama sample kuwakilisha makanisa yote duniani, na kila changamoto ambazo makanisa haya yalikuwa yakipitia kwa huo wakati ni changamoto ambazo mpaka sasa makanisa mengi sana yameendelea kupitia. Ni matumaini yangu umeweza kuelewa mstari huu wa 11 katika sura hii ya kwanza kwenye kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, maana ya ndani kabisa iliyopo katika mstari huu kwa jinsi tulivyotazama. Ninaamini umeweza kuelewa na umefurahia somo hili la leo. Mpaka muda basi na wakati mwingine, mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga. Nikuombe kwa wasaa huu tunapomaliza, ikiwa bado haujasubscribe katika channel hii, nikuombe uchukue wasaa huu subscribe and then turn on notification ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kupata maudhui yanayokuwa yakiwekwa katika channel hii. Mpaka muda basi na wakati mwingine, amani ya Bwana iwe pamoja nawe.